Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na leo pia kwenye ENEWZ tuko na Z Anto ambaye yeye bwana amemwimbia wimbo Mheshimiwa Tundu Lissu.
Yes, kama ambavyo unafahamu ni miongoni mwa habari ambazo zilikuwa kubwa Tanzania kuhusiana na shambulio la Tundu Lissu lililotokea of course Dodoma hapa Tanzania hivi karibuni, na kwa sasa tunafahamu kwamba yuko nchini Kenya akipata matibabu.
Sana sana. Yeah.
Of course miongoni mwa wasanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye alikuwa missing in action kwa muda mrefu, he's back right now in the game, na miongoni mwa project za kwanza ambazo ameanza kufanya ni project ya kumuimbia wimbo, lakini pia ni kama project pia ya kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu.
Ndio.
Kwenye ENEWZ tumemuuliza pia ni kwa nini hakufanya hivyo na issue zingine ambazo zimeshawahi kutokea hapa nyuma. Umeona bana?
Ehe, na nikumbuke kwamba ile siku tu ambapo tukio lilitokea aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram akasema kwamba amesitisha kutoa ngoma yake kwa ajili ya tukio lililotokea. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kufanya kitu labda kwa ajili ya kumwombea dua na vitu kama hivyo hapo.
Okay, tumsikilize Z Anto.
Tundu Lissu amke, kwa dua zetu amke.
Sipo kwa ajili ya kila aina ya tatizo, ila kutokana na kila ambacho kitanigusa nina uwezo wa kufanya, kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho tayari naamini kuwa jamii nzima imekaa kuangalia hilo tatizo. Kwa mfano nikizungumzia masuala ya Kibiti sana, masuala ambayo yako kitaifa, kuna changamoto nyingi baina ya hayo makundi na hata watu wa serikali pia, kwa sababu hawajulikani wale pia nao ni watu wa namna gani. Kwa sababu nashindwa kujua undani wa vitu vingine design kama hizo, nikashindwa kuongea chochote. Lakini kwa swala hili hapa nimeliogopa zaidi kwa sababu nimefikiria kufikiria yule ni kiongozi wetu, hata kama ni mbunge maana anawakilisha sehemu fulani, lakini tunaamini kwa ni kiongozi wetu. Ni mmoja kati ya watu ambao wanaweka challenge kubwa sana bungeni. Na naamini kwa bunge linahitaji watu wengi wa design kama zile, pengine ili changamoto ziwe nyingi, hata ikiwezekana maximum kwa mazingira ya rais ambaye anatawala kwa wakati huo, labda pia inawezekana ikawa ni chachu ya kufanya maendeleo pia. Sasa nikafikiri ikiwa mtu ambaye ana challenge kubwa anaweza kudondoka mapema design kama hizi na anatengenezea tukio kama hili, inakuwaje na kwa hao wengine waliobakia watapata moyo kuendelea kufanya kazi? Nikasema hapana, na haja kuombea na dua, pengine Mwenyezi Mungu ajalie Tanzania kuwa ni nchi yenye amani, matatizo kama haya yasiwepo, viongozi pengine wawekewe gadi nzuri, lakini pia tumuombee dua ujamaa aweze kuchomoka salama pia rudi ulingoni.
Na kutuambia kwamba matatizo yanatokea ya mheshimiwa haya ndiyo sababu ya kupelekea wewe kazi yako itulie kidogo.
Bila shaka, kwa sababu kazi yangu tayari ni kazi ambayo nimeshaandaa budget kubwa na imenigharimu pesa nyingi kuiandaa mpaka kufikia kazi yangu inaisha, sababu niko na audio, niko na video pia. Lakini mpaka kufikia hatua nimeweza kufelisha milioni za pesa ambazo niligharamia kazi zangu kuweza kusimama mpaka kufikia hatua naweza kuongelea mtu mwingine tofauti ambaye haikuwa katika plani yangu. Ni wazi kwamba tukio limenigusa yani.